Kwingineko, serikali ya kitaifa imetakiwa kuajiri maafisa zaidi katika idara ya mwanasheria mkuu ili kuweza kutunga sheria ambazo hazitoleta migogoro nchini. Katibu mkuu katika masuala ya bunge Katibu mkuu wa masuala ya bunge Aurelia Rono alisema kwamba uhaba wa wanasheria katika idara hiyo imechangia pakubwa mijadala duni, hivyo basi akilihimiza bunge kuongeza bajeti ya idara ya mwanasheria mkuu ili iweze kutimiza kazi yake kikamilifu. Alizungumza haya kwenye mkutano na kamati ya bunge kuhusu utawala na mambo ya ndani mjini Mombasa, ambako mbunge wa Homa Bay mjini George Peter Kaluma alisema kuwa uhaba huo wa maafisa wa sheria katika idara ya mwanasheria mkuu na ile inayosimamiwa na Bi Rono umeiletea serikali aibu.
More state counsel to be deployed to various MDAs so that they do a serious work. By the time that work reaches the AG, it will not take a lot of time.
We will avoid issues of duplications, because you find that in this policy space, one ministry is developing a similar policy which is being developed in another MDS, for example. So we are coming up even with a repository to see what is the whole space in terms of the policies that exist in the country, so that we can now capacity build and can then explain you don't need this. Because we also have the responsibility of building capacity within the MDAs.
Developing in Parliament that your department has been established to micromanage and at times to usurp the free legislative mandate of Parliament under the presidential system.
Watu 9 wakiwemo maafisa 4 wa serikali.